Ya mabibi na mabwana, habari zenu mafollowers wangu wa Instagram, TikTok na Facebook. Kwa majina naitwa Morris Joseph Kabega. Mimi ndio bana founder wa Mr. Abbas Chionda. You understand? Huyu jamaa ni mtu nafahamiana naye kama miaka minne au mitano iliyopita. Ila ni mtu ambaye sikuwahi kumzingatia kabisa. Kwa tunafika pale tunapiga story naondoka hivyo. Ananifanyia service ya mataili, nikimaliza na sepa. Mpaka siku nimeenda pale na jamaa yangu mmoja hivi, tulikuwa tumekaa mfungo huu wa Pasaka na nani Easter na hii Ramadhan ambayo ilikuwa haijapita bado. Sasa nadhani niliagiza maji ya kunywa, jamaa yangu akasema yeye amefunga hawezi kunywa maji. Ehe. Chionda bana akata nakatisha kama ametusikia. Kutusikia ndo akawa amekuja kutuingilia kwenye maongezi yetu. Akasema naona jamaa zangu mnaongopeana. Sasa na ile t-shirt yake nadhani unavyoangalia mtu anawaambia kwamba naona kama mnaongopeana na alivyo vile kidogo kichwani mwenu anakuwa kama anawavuruga. Ila mimi bana nimeomba kumsikiliza kila mtu regardless ana ameapia vipi ana nini, no, me I listen to everybody. Basi mimi nikamuuliza Chionda, anasema tunaongopeana. Unaweza kuelezea unaposema tunaongopeana? Ndio akasema bana, ujue bana hizi dini zilikuja na mipango, yani ni mipango maalum kabisa. Mipango gani? Ndio akaniambia nyie si mna simu janja wewe na jamaa yako ingieni, naombeni kwanza mwanzie hapo, andikeni the letter by King Leopold the Second of Belgium to the missionaries in Africa in year 1883. Tukaingia bana, tukasoma, kuta maelezo kibao, ile barua ina maelezo tu ameshiba, ambapo sasa ndio nchi zingine yani mabara mengine yanaanza kushtuka, ila sisi ilikuwa ni too late yeah. Lakini nia yake ni kutuambia kwamba tusome, tuelewe, na kila tunachokifanya tujiulize wenyewe kabla ya kukifanya. Okay, mmefunga nyewe, mmefunga kwa ajili ya dini au mmefunga kwa ajili nyewe wenyewe mnataka kufunga na mmenuia funga yenu, au mmefunga tu hiyo general kwamba ya tumeambiwa leo tufunge tusile, mnafunga. Lakini funga yenyewe mna dhamira gani inayosababisha nyewe mfunge? Maana kufunga akatuambia ni kitu kizuri sana, kwanza ni afya, umeelewa eh? Lakini unafunga kwa vile umeambiwa au unafunga kwa vile unataka kufunga, wewe umedhamiria mwenyewe kufunga? Ehe. Kasoma ile barua nini, tukamaliza. Nika develop maswali mengi sana, nikawa na maswali mengi sana ya kumuuliza Mr. Chionda. Kweli nikaanzia pale kumuuliza maswali mengi. Hapo niko off air, sijamrekodi wala nini. Dakika ya mwisho kabisa, baada ya muda umeshaenda kabisa, ndio kasema hapana, huyu jamaa anaongea vitu vingi, lakini vingi vina make sense. Ndio nikamrekodi kimya kimya, nikarudi home, ile video nikaanza kuisikiliza. Nimesikiliza, nikairusha status. Status kuirusha, kila mtu akaniambia bana, unaweza ukashare hiyo video maana bonge moja la ujumbe jamaa anatoa. Nikasema hapana, nikisha status itachelewa. Nikairusha TikTok na Instagram. Bana, ile video ilitembea ndani ya siku tatu, ina viewer zaidi ya 600,000, 700,000. Kila mtu ananipigia bana, ikatembea. Nikasema basi jamaa kitaki nimemuelewa huyu. Kama kimemuelewa fanya nini? Nikaanza kurudi kwake kuchukua hivyo vipande ambavyo mmekuwa mkiviona. Hivyo vipande nimefanya makusudi, na ndio maana wengi wanasema Escobar, toa kidogo video ambayo ni ndefu ambayo inamaliza. No, huyu jamaa mimi nilikuwa namuuliza vitu vichache vichache kutoka sehemu mbalimbali ili nisikie uwezo wake wa kuelezea mambo na kuyafafanua. Yaani nilikuwa nafanya kitu kama introduction Kwenu. Sasa nyie humu kuna waandishi wa habari, humu kuna watu wenye media houses na nini. Nyie sasa ndio mtafute ili aje aelezee kwa urefu mzuri na upana. Ndio ilikuwa nia yangu. Of course, Crown alikuja akamchukua, amefanya nao interview na media zingine ndogo ndogo, lakini mimi idea yangu nataka jamaa atembee paka mainstream medias, atembee atembee atoke, ndio shida yangu. Ndo hapo katikati kidogo pale alipofanya kazi ni kama vile na wenyewe ndio wameshtuka kwamba tumekaa na huyu jamaa zaidi ya miaka sijui 10 na ngapi, ila hatukuwahi kujua kama jamaa na uwezo huu. Sasa hivi ni kama vile wanakaba nini, media zikienda pale wanagomewa kwa vile wanataka waanzishe kitu kizuri of course, ambapo wanaojua wenyewe watakaofanya sasa, maana mimi sio mtaalamu wa hayo mambo, lakini ana akaunti yake ya Abbas Chionda, hiyo ni akaunti ya Instagram, na kule TikTok ni African Prince, na very soon atafungua YouTube ambao sasa atakuwa anaweka madini. Sasa ataiweka kwa njia gani? Maana Chionda ili umfaidi lazima kidogo hata uwezo wako wa kumuuliza maswali wewe ni mzuri. Unamuuliza anakujibu, unamuuliza anakujibu. Lakini yeye kuanzisha YouTube kama yeye, it's a very good idea, lakini tunahitaji watu wataalam watakaoweza kuwa na muinterrogate, wanamuuliza maswali yeye anajibu. Maana huyu aende kumuuliza ombe, huyu aende kumuuliza maswali ambayo mazito. Sasa mazito definitely lazima akutane na watu ambao wamekomaa, wana uelewa mzuri, capacity nzuri. Yule ni tofauti kabisa nao wengine watu mnaoona kwenye Instagram na nini. Yule jamaa ni master, very genius. Yuko pale Oilcom muda wote, mtu kumhitaji nenda pale utamkuta Abbas Chionda anatoa madini sijai kuona. The guy is so good. Anasoma sana vitabu. Kwa hiyo kama mafans, ndugu jamaa na marafiki, familia, tumsupport Chionda. Anaweza tusaidie sisi, lakini anaweza akasaidia vizazi vyetu. Tuna watoto wadogo sasa hivi wanakuwa. Tujue ukweli, dini sawa, kwa kila mtu lazima belong kwenye society fulani inayoamini katika kitu fulani, ila sio mbaya ukajua ukweli ni upi. Ya? Sasa ukweli ndio hivyo, tumuulize na sisi pia tufanye research, tusome. Ya, kwa hiyo ndio hayo tu. Mimi ndo bana nimdiscover mshikaji, mimi nafurahi ameshajulikana, lakini kujulikana haitoshi. Tufanye naye kitu ambacho kitasababisha aone nini, aone sababu yeye kufahamika, aone manufaa yeye kufahamika. Ni hayo tu ndugu zanguni, karibuni sana kwa maswali yote, niko hapa kwa ushirikiano wenu wa kutaka kukutana na Chionda, niko hapa. Yeah, God bless guys, Mungu awabariki sana.